Katika kaunti ya Kisii, wakazi walitoa wito wa maridhiano kati ya rais na naibu wake, wakisema kuwa kuendelea kwa migawanyiko ya kisiasa kunatatiza maendeleo na umoja wa taifa.
Tunawaomba waende wakae pamoja, rais na naibu wake wakubaliane, watuambie vile Kenya inaenda mbele, sio vile Kenya inagawa katika misingi ya kikabila na katika misingi ya religion.
Nikiripotia Darubini Wikendi, mimi ni Wycliffe Okech.
Kama tulivyotangulia kusema hapo awali ni kwamba vikao hivi vilifanywa katika maeneo tofauti na vikao vya ushirikishaji umma viliibua hisia mseto katika eneo la magharibi mwa Kenya.
Wanaunga mkono hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua wanasema sababu zilizotajwa bungeni ni sababu tosha, huku wanaopinga kuondolewa kwake wakisema kuna masuala muhimu zaidi yanayopaswa kuzingatiwa.
Hao watu kama tunaweza pata mediator, hao watu wakae chini wajaribu kusolve tofauti yao, itakuwa mzuri.
Wasichukue kufanya wananchi wapotelee kwa mambo ya Gachagua na hawajaweka kulenga kiini chenyewe.
Hawa wabunge wameleta hii story ya impeachment kutufunika, tufanya tusahau yale maneno yanatendeka humu nchini ya maana, kama story ya Adani, story ya SHIF, NHIF, story ya university funding.
Ni Rigathi Gachagua akuwe impeached, tukue na precedence ya kuhold our leaders accountable, ili ma MCA, wabunge na viongozi wengine wajue mwananchi ukienda kinyume na katiba hata kidogo, tuko na haki ya kukuondoa, kukurecall.
Na ajirekebishe. Kwa hayo maneno, ningependa kuambia Deputy President, rudi nyuma na uombe msamaha. Hujakosea mtu mmoja, umekosea Kenya nzima.
Lazima aheshimu kura za Wakenya wote kama deputy president wa Kenya. Ikifika dakika ya kwenda, Gachagua aende nyumbani.
We have various issues that we should be dealing on currently, like joblessness, uchumi ya wananchi na hata mambo na SHA, shifting ya SHA. That one should be given priority katika kupeana maoni ya wananchi.
Naam, yanayofungamana na hayo ni kwamba Wakenya wana muda hadi kesho wa kuwasilisha maoni yao kuhusu hoja iliyowasilishwa bungeni ya kumwondoa mamlakani naibu rais Rigathi.